So guys, here is part B. If you have not watched part A of my journey with H. Pylori, go watch it and then you come to part B. See you in part B.
Understand the struggle that you're having. People never understand what you're suffering from. People never understand your journey. People never understand why you're big. People never understand why you are the way you are. People never understand why you're hungry. People never understand these things. It's only you who can understand. And once we get to a point as a country whereby we won't judge people without knowing what they're going through, we'll be at a better point. Wow. Anyway, if you have ever been in my position and you're suffering from something like that, just find a way to go get checked. Find a way to go. I would refer you guys to Doctor hey, your jina inanipotea. Doctor Eric at Gastro and Liver Center. I would refer you guys there. They did a good job. These guys did a good job to me. And I hope that I won't have to go again through any procedure. Totally. I won't have to go through any procedure again. I just hope that that's the last one. I really don't want to go through, to come back here and again say, guys, a journey of what I've been suffering from now 20 years, no. I just hope that this is the last time that I will speak about this. And that's why I told you guys, it's something that I've been battling whether to share or not, because it has been a journey. It has been a long journey. Especially now. In primary it wasn't severe, in secondary it wasn't that severe. But in high school and now, in campus and now, it has been worse. Like worse. I would wake up in the middle of the night, start to looking for milk, wake up in the middle of the night to look for something to eat, because I've taken antacids and now they've eaten up whatever I'd eaten. And again, you're hungry. All of a sudden, at 2 a.m., at 2 a.m. you're in the fridge looking for something to eat. At 2, not because you want, not because it's your fault, but because you can't stay hungry. Because it will get worse. I thank God for my family. I thank God for everyone around me has been my support system. Yeah, we shall overcome. We shall overcome. I won't tell you how it costed, but I think I should tell you so that if you don't have an insurance or something like that, you can put an estimation of how my upper endoscopy costed. It costed almost the whole procedure. When I went for the procedure and the upper endoscopy, it costed 57,740. I don't know if you guys can see. You guys cannot, it cannot be seen. Yeah. I don't know if it can't be seen. And then when I went for my first consultation, it was 10,000. So that is almost 67,000. Almost 70,000. But I think the thing that favored me is insurance, and insurance is quite a good thing, because I can imagine if I didn't have, wow. So you unapata wapi 70,000? Where are you getting the 70,000 from? And of course, before, even not only the 70,000, I've had previous rechecks again, so it's more than that. But as much as we are praying, yani, prevention is better than cure. If you have an insurance, go get checked, go get all these scans. Yani, enda tu ufanyiwe tu full body scan, so that if there is anything, you know, it's hard when I had I remember I told someone I'm going to get checked, and they told me, why are you going to get checked? Whatever you're looking for, you'll find. So this person basically meant that I'm wishing to get maybe H. pylori or something like that. So I think, guys, you should be filtering your words. For us to get to a point where you have to go all through all these procedures, it's not easy. It's not easy. For you to sit there and judge someone because they're big, you don't know how their digestion system is. You don't know the struggles they're having. Don't be judgmental. Don't be. Because I remember I told my mom, there was a time I told my mom, yani me, I want just to be done with. Yani nimalizane tu na hii mambo ya acidity. Because I was just so done. I was done. I was done. Especially when I'm almost during my menses. Like, it gets worse. My digestion is bad. You are having your cramps. You're having nausea. Your acidity is getting up to the mouth. Yani una feel unaungua. And it gets worse and worse and worse. But I just pray that of late, yani, after taking the medication, at least it's better. It's not like before, because before I would get heartburn after everything that I've eaten. But even watermelon could give me serious heartburn, serious heartburn. But I thank God that now I'm at a better place. Like, it's not fully gone, because one or two times I'll have to take a lot of milk, one or two times I'll have to take a lot of antacids. But compared to before, it's much better. It's so much better. Because right now I'm not having the serious hunger pangs like I had before. Because for me, it's not my wish to get it. It's not my wish to get it. But here we are. And that's my journey with H. pylori. And sometimes when it gets worse, it gets to ulcers. And ulcers are the sores that get to your stomach, and when they start bleeding to your inner lining of the stomach, it will get worse to even cancer, stomach cancer. And you see, when H. pylori goes into your body, it eats up that lining yenye huwa ina protect your stomach from the acidity. Well, you see, I think it's the gas, what hiyo kitu yenye huwa drop acids kwa stomach, hiyo acid yenye inakuwa kwa tumbo. So there is a lining, a mucus lining that protects your digestive tract from such burns. So when you get this bacteria, which I will say I was having, it eats up the lining. So your acid drop kwa stomach, it drops and it comes. It will come as heartburn, and you get a lot of belching. Like una belch, una belch gas. Una feel tu yo kuchomeka ya gas when you're belching. And not belching once. You see, kuna ile kubelch after umekula umeshiba. Not that one. Just belching out of nowhere. You see? And it has been quite a struggle. A struggle, a struggle. And I remember I posted my photo and I was in hospital, and someone told me, mbona unakaa hapo ni kama sijui umepigwa ma what, what, what. I think, guys, you should be filtering your words. You should be filtering your words. Because I'm sure if something happened, this person will be the first to say, oh, si angetuambia, oh, si ange, oh, si ange. And well, when I'm talking about it, you're the one who is being judgmental. How does the world expect you to talk about your issues if when you talk about them, these are the first people who will start being sarcastic or thinking that you're looking for a sympathy vote? No, I'm not looking for a sympathy vote. I'm not looking for a sympathy vote. This is just an enlightening video of how my struggle has been. It has been quite a struggle, quite a struggle for me to get here. It has been a real struggle. And thanks to everyone who supports me. Thanks to everyone who is there. Thanks to everyone who feeds me when I'm hungry. Because sometimes you can't feed yourself. You don't have the money. But they always come through. They always provide. Thanks to everyone. Yani, you guys are the real MVPs. Yani, I couldn't ask for more. Thanks a lot.
So yeah, that was my struggle with H. pylori. And I hope that I get healed kabisa, kabisa, kabisa. That's my one wish. Like, I will eat anything and I won't feel any acidity. Now I have to be choosy on food. Totally choosy on food. Anything that is hard on my digestive system, I can't take it. Anything that will trigger my digestive system to be low, I can't take it. Anything that itafanya the metabolism yangu ilemewe kudigest your food, I can't take. Anything that will give me nausea, I can't take. Anything that is cold, I can't eat. If the food is supposed to be hot, ikue hot kabisa. Like, I totally can't eat cold food. Totally. And sometimes I guess that's the reason why I don't visit many people in their homes. Because sometimes you go to a home and people will be like, oh, ana maringo, oh, akuli food, oh. No. Hatuna maringo. For me, like, my mom knows githeri is hard for me to eat. Githeri is hard for me to eat. Hard. Because of my digestion. And if I eat githeri, yani, lazima tu nianze kutafutana na acidity, na antacids that time. Because it will be hard for my stomach kabisa kabisa. And yeah, that's how my struggle has been. 11 years on since primary, and we are here. And we hope for the best. So we hope for healing, we pray for healing. Yani, we pray for the best. And if you're suffering from H. pylori also, I pray for your healing. Yani, as much as you're praying for healing, look for a doctor, look for someone to take care of you, look for. I hope that you have a strong support system around you. I hope that you don't have judgmental people around you. I hope that you don't have people who won't understand what you're suffering from, but people will be willing to walk the journey with you. People will understand that, man, it's not your fault. It's not your fault. The people during H. pylori, they will lose extreme weight. The people will gain extreme weight. For me, before all this disease, I was thin, like I was slender. But with time, my digestion system was bad. I have to eat. So yeah, that's the story. Bye. See you next time. If you have any questions, drop them below. I will highlight maybe in another video. Bye. So guys, as we were talking earlier, my mom came and apeane views zake za H. pylori. What's your view? Jote amewahi kuwa nayo.
Oh,
That's how we literally eat. Even the what tunakula.
sema njaa.
Hebu ongea kwanza kusikilia hapa.
HP si mchezo. H. pylori.
We kwanza we. Kwanza let me say, when I got it, my mama hakuwa ana understand kwa nini nakula sana. Naamka usiku nakula. Mungu ni nani?
Chakula
Akakwambia Mungu ni nani? Akakwambia hata wewe utapitia hiyo ujue.
chakula iko inabaki kwa hii nyumba.
Kwanza usiku. Sasa kila mtu amelala.
Lunch ya usiku tulikuwa tunakula sisi.
So apparently si wote tuko na HP, so si wote tunaamka usiku kukula. Lakini yako ilikuwa ngawa, so ulikuwa unaamka sana.
Alafu nakula una puke. Sasa hata unashindwa ni njaa gani?
But sasa yako ilikuwa ngawa by the ya kupuke. But I think venye wewe uli throw up ni kama hiyo nini iliisha. Ilikuwa yako ilikuwa inaisha.
Unajua nilitumia kiti mbili.
Ulienda kitu ya pili?
Niliendea kiti ya pili. Ilikataa kuisha.
Ulienda ya pili after time moja tulikuwa na wewe?
Niliendea kiti ya pili.
Haya.
Lakini hiyo iliwork sasa. Nini? Dawa ilifanya kazi inclusive na maombi.
Bishop Eunice. So yangu dawa ilikataa kufanya kazi juu hakuna maombi.
Ah ah. Haya yako hata sijui ni gani.
By the way, I went for the first, the kwanza tulikuwa na yeye. Si wote tulipewa kit moja. Yako na yake, mimi niko na yangu. But sama ina haikuisha. Yangu hata nikaa ilikuwa ili get worse. Si ndio? Si ili get worse kuliko mbeleni.
Nafikiri ni ya Mubi.
Ah.
Nakwambia nikutafutie na utaki.
Ah, wewe kwenda huko. Boyfriend akanipea stress. Acid ikapanda. Hebu waambie waache kunipea stress.
Waambie.
Nyinyi
Waambie na tuna pesa ya hospitali ya kushinda shinda tukienda hospitali.
kama ni kumuoa mumuoe mapema mapema.
By then nikienda theater ulifeel aje? Hata hukujua nikienda.
Kwanza nizime hiyo maji.
Sawa, sawa, let's wait for her. Let's wait for her tuambie when I went to the theater. Alisikia aje? I hope you guys are mnasikia. Nimeishika kwa nini? Ama acha ni kwa hapa kwa shati ndio imfikie. Nimeweka hapo ndio ikufikie.
Nini? Oh.
Hebu ambie venye nilienda theater venye ulisikia. Kwanza hiyo siku tukienda venye nilikwambia lazima niende theater.
We, mtu anasikianga tu kuendesha. Hujui kama mtu atatoka ambiwe ni nini. Yaani unasikianga tu umepanic tu. Mpaka ile saa hiyo kitu itaisha ndio at least.
But I think ilikuwa better hukuambiwa nikienda. Si ndio?
Mi hata tu kujua.
Si ndio basi ilikuwa better. Juu hata mimi niliitwa tu ni kama naenda kwa daktari.
Eh.
So ilikuwa better hukuambiwa juu ungeambiwa ingekuwa worse ungeshinda hapo na ma stress. Alafu utoke hapo pia wewe upate.
Mi Mungu anisaidie. Hiyo kitu si mzuri. Unakula, una overweight.
Thank you. Exactly what I was saying.
Una overweight. Na unajua sasa kugain weight ni rahisi sana kuliko ku lose.
Kulose. Because the moment uko nayo ukikula acidity inapanda. So ikipanda lazima uchukue antacids. Ukikunywa antacids ina digest haraka, tena unasikia njaa. So that's the cycle yenye tumekuwa nayo, but at least wewe yako iliisha, thank God.
We, I thank God. We.
Wewe ulipiga maombi gani pia mimi nipige?
Nakwambia nilichapa ya kufunga na nikaambia shetani ya ujinga yako ati nasifunga nasikia njaa. Sisikii round hii.
Wewe.
Yes.
Evangelist Eunice.
Yes. Lazima ukuwe na hiyo faith.
Lakini by the way, venye yako ilipona ilikuwa better. Juu hata sasa unakanga njaa for long.
Ah, mi hata by the way hata saa hii nimetoka Bario. Nilitoka hapa nini 6, sijakula anything. Hiyo mkate umeniona nikikula na chai. Hiyo tu, sijakula hata kwa barabara.
Saindi amefika akakula. Saindi amefika akakula.
Kwa sing'ang'aniagi chakula ya mazishi.
Give up. But I think we have that. Enye
Mambo na food. Mimi hutanichukia ati kwa sababu ya chakula.
afadhali uende kwako na njaa kuliko kukosa heshima.
Wacha niende kwangu na njaa kwa sababu kwangu Mungu ametubariki. Unajua kuna ile kubarikiwa, unaona kila kitu ukiwa nacho uko nacho kwako kwa nyumba. Ukitaka nyama utatoa kwa fridge upike. Ukitaka githeri iko kwa fridge upike. Ukitaka unga iko kwa container.
Lazima kuweka githeri.
Sasa githeri ni food.
Ah, mi sipendi. Hiyo kitu huwa idigestingi kwa tumbo.
Yeah. Wewe unajua sisi tunaelewa na githeri ya kuweka kwa mfuko unaenda ukikula kwa barabara. So inakuanga better kwangu.
Lakini mi hiyo kitu idigestingi kwa tumbo.
Wewe unajua tu na si mambo na kudigest. Hiyo ni kitu umeweka kwa mind.
Ah, hapana mama. Hapana. Ai, wewe unakupikanga ngumu. Wewe mwenyewe na githeri unapikanga wewe kaya ushago.
Sasa hiyo meno, kwani meno yenu ni ya nini? Sina kutafuna vitu ngumu. Lakini nyama na mifupa hiyo si ngumu, githeri ndio ngumu. Utajua ujui.
But you might notice immediately nikikula githeri lazima nikunywe antacids.
Ni kwa sababu ya maharagwe. Si hata mahindi by the way.
Inakuanga tu lazima. Inakuanga tu lazima.
Si mahindi, ni maharagwe.
But sasa unaona immediately nimekunywa antacids imedigestiwa nimeenda kwa mkate. Sasa si afadhali tu nikule food food.
Mungu. Sasa mkate ndio imekuwa mambo mbaya kwa hii nyumba. Saa 8 lazima ukute watu wakikula kwa hii, lakini si mimi. Mimi hapa Mungu amenitoa.
Ya usiku.
Nikilala nimelala.
Lakini tutapona tu, si ndio?
Nimekwambia have faith. Na ukuwe na faith strong. Nasema leo na fast na sitasikia hiyo njaa. Shetani na uongo wako
Kwa hiyo kumbuka the last time nilifast sijui ni how many years ago.
out. Si hata years. Si unaona hiyo nywele yako umevuta mpaka imeanza kutoka.
Ni kitambo. Sasa wewe na umetoka kwa video. Imetoka?
Inang'oa nywele, shauri yako na unajua.
Gani imeng'oka? Hii.
Unavuruta sana. Unazivuruta ukiziuliza nini? Wewe wacha nini nikafungue kazi.
Anyway, that was it guys.
Tupate maziwa.
That by the tupate maziwa, hiyo inahitajikanga sana.
Kama maziwa.
That was it guys. So hiyo ndio imekuwa kisungumkuti yetu. But at least yeye alipona. So me I'm on the way. I'm on the way kupona. At least kumoja ukulange kitu unakula unajua.
Atapona tu. Na umeshiba.
Hakuna, alafu hakuna kitu itakusumbua.
Ehe.
Unajua sasa mimi nakulanga naanza kuogopa baadaye because we'll eat tunashangaa sasa next what's ina acidity ikianza yangu ina taking long sana cause nitaanza kukimbizana na maziwa and it's expensive kubuy maziwa kila saa. Quite expensive sana.
So yeah.
Lakini acidity nimekuja kulani ni kama inaletangwa na kama uko na mafikira mengi.
Stress.
Stress.
But yangu unajua ilianzanga primary.
Zikiwa mingi shule. Wewe unajua kwanza huko unataka kusoma secondary. Hapo ndio kwanza tuanzie hapo. Secondary Mangu Girls huko unaitaka kabisa. Vile ulikuwa na kiherehere huko na.
Na unachoma.
Mambo ni funky tu, funky tu, usomi.
Unachoma. Unachoma na vile nimesafisha rada hapa.
Hata Mungu ni wa maajabu, ulipita haki. Guy, mtu alisoma form 4 akitoka.
But then me guys, since form 1 to form 3 nilikuwa tunashinda funky, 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 funky. Niliingia form 1 the first week nishaenda function. Like for me I wasn't studying by the way.
Na akadrop kutoka form 2.
I wasn't studying. Nili drop.
Yes, ulidrop.
Kudrop nini masomo? Kudrop out ama kuanguka?
Kuanguka si kudrop out, si drop out, ulidrop kwa manini?
Oh, wewe.
Kwa masomo.
Ah, lakini hata mami ilikuwa kwanzia form 1.
Ah, form 1 ulikuwa tu better kwa sababu ulikuwa unapata kasi kasi plus.
Unajua kupata C form 1 hiyo ni kudunda.
Ai, yeah. Hiyo ni kudunda kwa sababu form 1 unafanya nini? Unafanya vitu za class 8 zenye ulifanya.
Na ma what is chemistry, sijui what is what, what is what.
Hey, lakini Mungu ni mzuri.
But mi sijuangi yangu ilianzishwanga by then na nini. Juu nakumbuka ilianzianga primary ndio nilikuwa napatanga hizo ma heartburns. Secondary zikaanza kuzidi.
Nafikiri ni kuku, ni maharagwe. Maharagwe na hizo dengu niliona huko shule.
Ndengu za black. Then sasa nini?
Na mchele ya white. Shule by the way ndio ilifanya hiyo kitu ikuje sana.
Then sasa nini uni ndio ikazidi. Uni nayo ilizidi, ilizidi.
Mambo na accountant. Accounts, my friend.
Ain't easy. Anyway, tunapona pona, tunapona pona, acha tuende job sasa. Bye. Ah, mama.
Ni homa, si corona.
Sema excuse me.
Excuse me.
Sasa mwambie bye. Bye. Muchacha, nani Abel anasema aje?
Love you.
Ile kitu. Tunaenda ile kitu.
Ile kitu. Tafurahia.
Tafurahia. Bye guys.
We could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care. Just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up. I'm